Moja kwa moja kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, hii ni UoI TV Habari. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, na bila kusahau msamiati wa leo. Utakuwa nami Lulu Mpalanzi. Tuliokuandalia leo ni pamoja na ndoa za kulazimishwa zatajwa kuwa kikwazo katika jamii. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu lasajili mamia ya wafungwa Ukraine. Na viwanjani, timu ya wanasheria UoI yawasweka ndani timu ya IT. Habari kamili. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la kazi duniani, zaidi ya watu milioni 15 wapo katika mahusiano ya ndoa wasiyoyatarajia. Taarifa kamili na Innocent Hamidu.
Kwa mujibu wa taarifa ya hivi karibuni iliyotolewa na Shirika la Kazi Duniani ILO, takribani watu milioni 15.4 wapo katika ndoa za kulazimishwa. Ripoti hii imepelekea UoI TV tuwafikie na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Iringa ambao pia ni wazazi ili kusikia kwa nafasi yao wanazungumziaje swala la ndoa za kulazimishwa. Wazazi hao wameonyesha wazi kupingana na tabia ya watu wanaolazimisha vijana wao kuingia katika mahusiano ya ndoa.
Hapana, siwezi kumlazimisha binti yangu au kijana wangu kuingia kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu ndoa sasa hivi ni changamoto sana. Mwanangu mimi endapo nitamlazimisha aingie kwenye ndoa, bado itakuwa matatizo. Endapo siwezi kumchagulia mwanaume ambaye hajamtaka yeye, lazima achague yeye kwa kupitia moyo wake yeye zaidi, kwamba mama, mimi nimempenda yule kijana, au mama, mimi nimempenda yule binti kama kijana yani. Kwa hiyo siwezi kulazimisha mahusiano ya watu, kwani unaenda kwa mtu fulani ukaolewe, alafu baadaye anapata matatizo mwanangu, inakuwa ni shida, kwa sababu huwezi kulazimisha ndoa. Ndoa sasa hizi ni changamoto sana.
Hili swala la kulazimisha kuoa au kuolewa si sahihi. Binti kama anataka kuolewa aolewe yeye na umri ukiwa umefika, au kijana akitaka kuoa umri huo umefika na amue yeye kama mimi nataka kwenda kuoa. Lakini mimi kama mzazi kwa watoto watano siwezi kumlazimisha kijana wangu aoe wala binti yangu aolewe. Aamue yeye kwamba anaolewa, ataolewa. Kwa kweli hicho kitendo sio sahihi kumlazimisha kijana aoe au binti kuolewa. Kwa hiyo kama ni wazazi wenzangu, kwa kweli hicho kitendo sio kizuri cha kutafuta mali kwa sababu ya kwa binti akiolewa ili pate mali sio sahihi. Kama hamna basi hamna, endelee kuishi maisha ya zamani kama kawaida.
Nao baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wanafunguka kuhusu takwimu hizo zilizotolewa na Shirika la Kazi Duniani, yaani ILO.
Naona kwamba hili jambo kweli lipo kwa sababu wasichana wengi au wavulana wengi, sawa, wanakuwa wanaingia kwenye ndoa mapema kwa sababu kutokana na wazazi wanawafosi au kutokana na hali ya uchumi ya hao watu inawapelekea kuingia kwenye ndoa mapema ili kukidhi mahitaji yao.
Je, ni yapi madhara ya ndoa za kulazimishwa? Faisal Abbas Hassan ni mwanafunzi wa saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ambaye anajihusisha na masuala ya ushauri na sei, anaeleza matokeo ya ndoa hizo.
Lazimishwa kufanya kitu ambacho yeye hana ridhaa nacho, lazima atakuwa na stress, lazima itamkumba sana huyo mtu. Pia msongo wa mawazo, atakuwa anamwaza sana huyo mtu, sasa nimelazimishwa, simfahamu wala nini, au jambo ni kitu fulani kichocheo kimepelekea wawe pamoja. Kwa mfano tuseme hela, tuseme kwa sababu wana pesa au jamaa hivyo. Kwa hiyo inapelekea mtu kufanyaje kwenye kutengeneza familia, itakuwa ni vigumu mno, hawatakuwa na malengo thabiti. Utakuta mtu ana malengo yake, mwingine na malengo yake.
Inasikitisha sana kuona mpaka sasa karne ya 21 bado kuna jamii duniani zinaendeleza masuala ya kulazimisha kwa watoto wa kike na wa kiume kuingia katika ndoa. Nikiripoti kutoka nje ya ofisi ya wanasaikolojia Chuo Kikuu cha Iringa, mimi Ni Innocent Masolwa, UoI TV.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wasisitizwa kuvaa vitambulisho vya chuo kwa ajili ya usalama wao na kuwa mawakala wazuri wa chuo. Taarifa kamili na Lilian Boya.
Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kupitia Wizara ya Ulinzi na Usalama imewataka wanafunzi wa chuo hicho kutembea na vitambulisho vyao kila wakati wanapokuwa ndani na nje ya chuo kwa usalama wao binafsi na kwa lengo la kutangaza chuo. Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Wizara hiyo George Tawe wakati akizungumza na UoI TV. Ameyasema hayo kufuatia wimbi kubwa la wanafunzi kutopenda kutembea na vitambulisho vyao.
Sababu za wanafunzi kutokutembea na vitambulisho vyao, kuna sababu mbalimbali. Kuna wengine hawana vitambulisho kwa sababu ambazo mimi siwezi kuzielezea, lakini walio wengi hawapendi tu kutembea na vitambulisho. Japokuwa Ofisi ya Ulinzi na Usalama ya Chuo Kikuu cha Iringa chini ya waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Bukuku imekuwa ikitoa elimu mara kwa mara kuwakumbusha wanafunzi kutembea na vitambulisho vyao wakiwa campus na nje ya campus, kwa sababu mwanafunzi unapotembea na kitambulisho ndio utambulisho wako wewe, kwa mara utambulisho wako wewe kama mwanafunzi popote pale unapokuwepo, na hata ukipata tatizo unakuwa rahisi kusaidika kupitia kitambulisho chako cha wewe kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa kupitia nafasi hii sasa, napenda pia kusisitiza kwamba wanafunzi wawepo wanapokuwepo ndani ya chuo au nje ya chuo waweze kutembea na vitambulisho vyao.
Wanafunzi wa chuo hicho kwa nyakati tofauti tofauti wamesema wanapongeza hatua hiyo, wakikiri kuwa ni kwa ajili ya manufaa yao binafsi.
Mimi kama mwanafunzi na mimi kama vile, yani mimi kama mtu mwanafunzi ninaikaa humu hostel, yani nawashauri nikianza mimi mwenyewe, yani tuwe tunabeba vile vitambulisho, maana kile kitambulisho sio kizito kiasi kwamba utashindwa kukibeba. Unaweza kuweka kwenye mfuko wako wa shati mfano humu ukakiweka na ukaenda nacho sehemu yoyote, ili kikutambulishe wewe unatokea wapi, ili ujapopata tatizo lolote itakuwa rahisi wewe kutambua unatokea wapi.
Swala hili halipo sawa kiusalama zaidi, kwani chuo ni taasisi ambayo inajitosheleza katika kila kitu. Kwa hiyo kitambulisho ni swala la muhimu sana, kwani mtu anapoingia chuoni au katika taasisi fulani bila kuwa na utambulisho wa aina yoyote, anaweza akatokea madhara mbalimbali kama wizi, pia hata usalama binafsi wa watu na mali zao. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana hasa kwa Chuo Kikuu cha Iringa. Kitu ambacho kifanyike ni Wizara ya Ulinzi na Usalama wa Chuo iwe makini sana kulitazama swala hili kwa jicho la tatu, kwani baadaye tunaweza tukatafutana kwa njia moja ama nyingine.
Mi kwa upande wangu kuhusu swala la mwanafunzi kuingia bila kitambulisho, kuna muda huwa inarahisisha kupunguza foleni pale getini, kwa sababu geti letu ukiangalia ni dogo, alafu ni wanafunzi ni wengi, inategemea na muda wa kipindi. Unakuta mtu amechelewa kipindi mpaka aanze kuonyesha mambo ya vitambulisho, inamkosti yeye. Unaweza akafika darasani akatolewa kwenye kipindi, ama inategemea na mwalimu mwenyewe ambaye amemkuta.
Kazi ya kitambulisho sio tu kumtambulisha mwanafunzi, lakini pia ni kwa ajili ya usalama wake anapokuwa ndani na nje ya chuo. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Lilian Mboya, UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Johnson Jumanne.
Wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao nje ya geti la Chuo Kikuu cha Iringa wameelezea matumaini yao ya kukua kwa kasi kwa biashara zao pindi shughuli za ujenzi wa barabara inayopita eneo hilo utakapokamilika. Wamesema hayo mara baada ya kufikiwa na kamera za UoI TV. Katika maelezo yao, wamesema licha ya kuwa zinawaathiri, wanatarajia manufaa makubwa siku za mbeleni.
Naweza nikasema imetuathiri kwa sababu tulivunjiwa vibanda vya biashara wakati huo, lakini kwa wakati huu tunaiona faida ya hii barabara kupita ya maeneo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa siku za mbeleni tutafaidika zaidi na hii barabara. Kwa hiyo tunatumaini mafaidiko zaidi.
Kwa upande wao, raia wanaopata huduma kutoka kwa wafanyabiashara hao ambao wengi wao ni wanafunzi wa chuo hicho walikuwa na haya ya kusema.
Vumbi inaniathiri macho, mafua, yani hivyo. Yani mimi nawashauri yani wafanye haraka hiyo kazi yao ili barabara iwe vizuri, waitengeneze tupate hata mafua yasituathiri hivyo.
Toka walivyoanza kujenga hii barabara, kwa kweli kwetu sisi hususan mimi imekuwa inanipa changamoto sana, hususan wakati huu wa majira kama haya, upepo sana. Umeona hapo wamechimba chimba, wametifua, inanijia wakati mgumu sana, hasa wakati wa jioni. Naweza nikawa natoka nje nataka nije kupata huduma hapa kwa Nisa, lakini nikipiga mahesabu pale kuna vumbi lile pale, yaani kwangu mimi inanivunja moyo.
Hii ndiyo barabara ambayo shughuli za ujenzi zinaendelea, na katika barabara hii kuna wafanyabiashara mbalimbali ambao wanafanya biashara hapa. Walio wengi wamesifia jitihada zinazofanyika katika eneo hili na walio wengi wamekosoa jitihada ambazo zinafanyika katika eneo hili kwamba linaathiri vipi biashara zao. Nikiripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Johnson Jumanne wa UoI TV.
Shukrani sana Johnson Jumanne kwa habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na habari za kimataifa. Tutakuwa naye Samson Daudi.
Fahamu kuhusu polio. Polio ni ugonjwa unaosababisha kupooza na huletwa na kirusi cha polio. Ugonjwa wa polio hushambulia mishipa ya fahamu, hatimaye kusababisha kupooza kwa misuli hasa ya miguu, mikono au yote kwa pamoja, na kusababisha ulemavu wa ghafla wa viungo wa kudumu. Wakati mwingine virusi vya polio hushambulia misuli ya kifua inayosaidia kupumua na hivyo kusababisha mtoto kupoteza maisha. Polio huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5, ingawa unaweza kuwapata watu wa rika zote. Ugonjwa wa polio hauna tiba. Hata hivyo, unaweza kuzuiwa kwa kupata chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa huu. Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani na Tanzania, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa kampeni maalum ya utoaji wa chanjo ya matone ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Walengwa wa chanjo hii ni watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, hata kama walishapata chanjo hii kwenye utaratibu wa kawaida wa kliniki. Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 18 hadi 21 Mei 2022. Chanjo ya polio itatolewa kwenye huduma tembezi, huduma mkoba na vituo vya huduma za afya. Ewe baba, mama, mlezi, hakikisha mtoto wako anapata chanjo ya matone ya kukinga ugonjwa wa polio ili kumkinga dhidi ya ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha. Kumbuka, kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza, yani polio. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Chanjo kwa kushirikiana na wadau wa chanjo.
Waendesha mashtaka kutoka nchi 32 barani Afrika wamekutana mjini Mombasa nchini Kenya kwa ajili ya mkutano wa awamu ya 4 kujadili namna ya kukabiliana na uhalifu. Uhalifu huu ukiwa ni ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori, binadamu, silaha haramu, biashara ya magendo pamoja na ugaidi. Ukuaji wa teknolojia ya kisasa na mtandao wa intaneti ukitoa jukwaa kubwa linalotumiwa kutekeleza uhalifu huo. Rais wa Muungano wa Waendesha Mashtaka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye pia ni mwendesha mashtaka mkuu nchini Tanzania, Sylvester Mwakitalu, amesema lengo lao ni kuhakikisha wahalifu hawafaidi mali kutokana na uhalifu huo.
Waweza kutafuta mali zilizopatikana kwa uhalifu, mazalia ya uhalifu. Yaani lengo ni kuhakikisha kwamba mhalifu hanufaiki na mali alizozipata kwa uhalifu.
Kwa hiyo ukifanya uhalifu ukakusanya mali ukaziwekeza kwenye nchi mojawapo kati ya hii jumuiya, tutazitafuta popote zilipo na tutazitaifisha.
Akihutubia kongamano la waendesha mashtaka katika mataifa ya bara la Afrika na bara la Hindi waliokutana Mombasa, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesisitiza umuhimu wa idara za mahakama kuzingatia uadilifu wanapotekeleza majukumu yao.
Mine is to pray that we become people of integrity.
Ninawahimiza muwe watu wenye maadili. Bila kuwa waadilifu, hatutaweza kuwakamata na kuwashtaki wahalifu. Ukikosa uadilifu tu katika ofisi ya mwendesha mashtaka, hautaweza kukabili ufisadi.
Kama ilivyo katika kutafuta sarafu ya pamoja ya Afrika Mashariki na kuondolewa kwa vikwazo visivyo vya lazima ili kufungua biashara, waendesha mashtaka hao wanazungumza jinsi ya kuondosha vikwazo kutokana na sheria za mataifa yao zinazotatiza kesi za uhalifu wa kupanga mipakani. Mwendesha mashtaka mkuu wa Kenya Nurdin Haji amesema hatua hii itarahisisha jukumu lao la kuwakamata wahusika hao. Kwa upande wa Zanzibar, inatumia fursa hiyo kujifahamisha jinsi ya kushughulikia uhalifu wa aina hiyo wanapojitayarisha kuanza kutekeleza uchumi wa bluu. Na sasa tuelekee kule nchini Ukraine ambapo tunaarifiwa kuwa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limesema limesajili mamia ya wafungwa wa kivita Ukraine walioondoka katika eneo la kiwanda cha chuma cha Azovstal mjini Mariupol siku tatu baada ya uhamishaji wa wapiganaji hao kuanza. Utaratibu wa usajili ambao unaendelea unajumuisha taarifa za kina kuhusu wafungwa hao kama vile majina, tarehe za kuzaliwa pamoja na jamaa zao wa karibu kama njia ya kusaidia kuwasiliana na ndugu wa wafungwa hao wa kivita. Tayari Urusi imetangaza kwamba wafungwa hao wa kivita watahudumiwa kwa sheria zote za kimataifa kama yalivyo makubaliano kati yake na Ukraine.
Asante sana Samson Daudi kwa habari za kimataifa. Kumbuka bado tunalonga kidigitali na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Mtazamaji, sasa tunapata tangazo fupi, tukirejea tutaungana na mwanamichezo wetu Danford Peter kwa habari za michezo na burudani.
Fahamu kuhusu polio. Polio ni ugonjwa unaosababisha kupooza na huletwa na kirusi cha polio. Ugonjwa wa polio hushambulia mishipa ya fahamu, hatimaye kusababisha kupooza kwa misuli hasa ya miguu, mikono au yote kwa pamoja, na kusababisha ulemavu wa ghafla wa viungo wa kudumu. Wakati mwingine virusi vya polio hushambulia misuli ya kifua inayosaidia kupumua na hivyo kusababisha mtoto kupoteza maisha. Polio huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5, ingawa unaweza kuwapata watu wa rika zote. Ugonjwa wa polio hauna tiba. Hata hivyo, unaweza kuzuiwa kwa kupata chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa huu. Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani na Tanzania, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa kampeni maalum ya utoaji wa chanjo ya matone ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Walengwa wa chanjo hii ni watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, hata kama walishapata chanjo hii kwenye utaratibu wa kawaida wa kliniki. Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 18 hadi 21 Mei 2022. Chanjo ya polio itatolewa kwenye huduma tembezi, huduma mkoba na vituo vya huduma za afya. Ewe baba, mama, mlezi, hakikisha mtoto wako anapata chanjo ya matone ya kukinga ugonjwa wa polio ili kumkinga dhidi ya ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha. Kumbuka, kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza, yani polio. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Chanjo kwa kushirikiana na wadau wa chanjo.
Michuano ya ligi ya vitivo chuo kikuu cha Iringa imeendelea tena ambapo timu ya kitivo cha sheria imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 mbele ya timu ya IT. Magoli ya timu ya kitivo cha sheria yaliwekwa kambani na Zakaria Mkumbo pamoja na Ule Asante, huku goli la kufutia machozi la IT likifungwa na Ismail Dudu. Mtanange huo uliingia katika hali ya sintofahamu na kupelekea refa kupuliza kipenga cha kumaliza mpira kabla ya kukamilika kwa dakika 90.
Mzozo huo ulitokea baada ya penalti ambayo ilizua utata, ambapo timu ya IT ilisawazisha goli kwa mkwaju wa penalti kabla ya refa kukataa goli hilo. Wakizungumza na UoI TV baada ya mchezo kumalizika, wachezaji wa timu zote mbili walikuwa na haya ya kusema.
Mchezo ulikuwa mzuri ila haujafanikiwa kumaliza kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Mchezo wa leo tulianza vizuri kipindi cha kwanza, ila tulishindwa kutumia nafasi kipindi cha kwanza, tukapata goli moja. Kipindi cha pili wakarudisha, tukapata tena goli, tukawa tunaongoza, ila mwishoni mchezo haukufanikiwa kumalizika. Kwenye swala hilo ni kwa sisi ilikuwa sawa, ila timu pinzani ndo wameshindwa kudumisha swala upendo na umoja baina yetu.
Kwanza matokeo hatujakubaliana nayo, cha kwanza. Lakini cha pili, mimi naamini ile ni goli. Nadhani hata nyie mmeona. Kwa hivyo basi sisi hatukubali kwamba ile nini sio goli. Lazima tukubali ile ni goli. Mimi nadhani msimamo ni lazima liwe goli, lazima. Kwa sababu gani? Mimi na wachezaji wenzangu tumeshauriana, sawa? Cha kwanza sheria imetafsiriwa pale. Nadhani mmenielewa. Lakini cha pili, refari wa pili katafsiri sheria vizuri kabisa. Kaniambiaje? Cha kwanza, wakati penalti inapigwa, sawa? Kipa wa sheria kafanyaje? Kavunja sheria katoka. Umenielewa? Lakini cha pili anadai nini? Mchezaji wetu kaingia kabla ya nini? Ya kuruhusu yeye refa. Kwa hiyo kama sio goli basi penalti ifanyaje? Irudiwe.
Aidha, jitihada za kuwapata makocha timu hizo hazikufanikiwa baada ya makocha hao kutoka uwanjani wakiwa na jazba na kutoonyesha ushirikiano kwa waandishi wa habari. Nikiripoti kutoka hapa Kigonzile, Danford Peter, UoI TV.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Danford Peter kwa kutupitisha viwanjani. Lakini kabla ya kutamatisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Pascal Mtika.
Ili tuweze kutimiza mawasiliano yetu ya kila siku katika lugha ya Kiswahili, tunahitaji kuwa na misamiati ya kutosha. UoI TV kwa kulitambua hilo, kila siku tumekuwa na utaratibu wa kuletea misamiati mbalimbali ili uweze kujifunza vizuri lugha ya Kiswahili. Leo katika kipengele cha msamiati wa leo tunalo neno staftahi. Staftahi. Staftahi ni nini basi? Staftahi ni chakula anachokula mtu au watu muda wa asubuhi baada ya kuamka. Staftahi ni chakula anachokula mtu au watu muda wa asubuhi baada ya kuamka. Na sasa twende kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambaye atakwenda kututungia sentensi fupi kuhusiana na neno staftahi.
Kwa majina naitwa Lightness Paul Richard, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa, kitivo cha sheria. Ningependa kutunga sentensi kutokana na msamiati wa leo unaosema staftahi. Wanafunzi wengi huenda darasani bila kupata staftahi.
Staftahi. Staftahi ni muhimu kwa afya ya binadamu. Ndivyo tunavyotamatisha kipengele chetu cha msamiati wa leo kutoka hapa UoI TV. Kwa msamiati mwingine usikose kujiunga nasi kwa siku ya Jumatatu hadi Ijumaa katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Jina langu naitwa Pascaeli Mtika. UoI TV, tulonge kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati staftahi. Mtazamaji wa UoI TV, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kuungana nasi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram na Twitter @UoITV. Ulikuwa nami Lulu Mpalanzi. Asante.